Hii ni Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Digital inaendelea kukuupdate na taarifa kali kutokea eneo hili la Dodoma. Na hapa nilipo ni eneo la bunge nje kabisa, ambako sehemu hii wabunge hupendelea kupaki magari yao kwa ajili ya kuingia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa leo eneo hili limekuwa jeupe kwelikweli kwa sababu tayari bunge limeshaahirishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amewatangazia mpaka Novemba 2 mwaka 2021 ndipo watarejea tena bungeni. Kutokana na bunge kuahirishwa, baadhi ya vijana ambao walikuwa wanatumia fursa eneo hili kwa ajili ya kujipatia kipato cha kila siku kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wabunge eneo hili wanapaki magari kama nilivyokujuza. Sasa vijana wanatumia hiyo fursa ya kufanya biashara na wabunge, wanakwenda kuwauzia mashati, wengine wanaosha magari ya wabunge na biashara nyingine kama vile zabibu, vitu kama hivyo. Sasa bunge limeahirishwa, mambo yamekuwa tofauti sana. Sasa leo nataka nikupitishe eneo hili ili tuone vijana wanazungumzaje kuhusiana na bunge kuahirishwa kwa upande wao, mambo yanakwendaje, maisha yakoje, pengine mchaka mchaka ule kujipatia kipato bado uko vile vile ama umepungua. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Yeah, of course sehemu hii wanauza sana nguo na wauzia madereva kwa asilimia kubwa sana. Yeah.
Pengine sasa hivi bunge limeahirishwa, mambo yakoje?
Ni tofauti kama unavyoona kweupe sana, kwa hiyo tunategemea tu watu mtaani, lakini ilikuwa ni sehemu ya fursa nzuri sana. Wanapokuwepo madereva na washikaji zetu tunauzia sana mashati.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa hivi michakato inakwendaje? Bunge limeahirishwa, shughuli ikoje? Kipato kile ambacho ulikuwa unakitegemea kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ulikuwa ukifanya biashara na wabunge, lakini pia madereva wa bunge pia ulikuwa ukifanya nao biashara. Sasa hivi hali ikoje?
Kwa sehemu imetofautiana sana kwa sababu kama unavyoona hapa madereva asilimia waga nafika mpaka 150, 100, lakini kwa siku unaweza kuwauzia madereva 20, madereva 15 ambazo ni shati 15. Kwa hiyo kukosekana kwa wao ni asilimia kadhaa kwenye biashara imeshuka. Kama mwenyewe unavyoona ni kweupe. Kwa hiyo tunategemea watu wa mtaani ambao wote tunaungaunga tu.
Okay.
Ya, kwa sehemu imeshuka sana.
Una mpango wa kubadilisha biashara pengine uendane na upepo, maana bunge limeshaahirishwa mpaka tarehe 2 Novemba?
Hapana, never. Kwa sababu mbali na bunge mi nafikiri ni biashara ambayo huwa inanipa kipato kizuri sana. Mbali na bunge, watoto wa UDOM wakirudi vyuo mbalimbali wakiwepo. Tumevumilia sasa hivi hawapo, lakini wakiwepo na wao ndio population kubwa kuliko hata madereva wa bunge.
Yaani bunge likiwepo, kwa sababu wabunge unajua ni wengi sana.
Okay.
Wabunge 360 wote, ina maana hata 60 wakija kuosha gari kwa wiki sio mbaya.
Okay.
Ushaona? 60 wote au hujaweka labda na wateja wa nje kidogo. Sio mbaya. Tunamshukuru Mungu labda kwa tuseme tuombe Mungu mwakani tuangalie mwezi wa kwanza.
Kwenye bunge la budget, eh?
Ya kidogo ndo tunaweza tukanufaika kidogo.
Okay.
Ila kwa sasa hivi kidogo mambo yatakuwa tofauti kidogo. Si wana likizo fupi hiyo.
Sawa sawa. Okay, sawa. Ukiachilia mbali upataji wa fedha kupitia hiyo kazi yako, kwa sababu unashirikiana na wabunge kuwaoshea magari yao, pengine kuna ushikaji wowote na hao wabunge, kwa sababu mara nyingi wanakuja kuosha magari hapa?
Kwa sababu madereva wengi, wabunge wengi wanakuwa na madereva wao. Kwa hiyo ni wabunge wachache sana wanakuja kuosha hapa.
Ambao wanakuja wenyewe.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hakuna ushikaji wowote.
Inategemea wabunge wachache, sio wote.
Okay.
Wachache kama labda watatu wanne. Wengine wote wana madereva, wabunge wengi wana madereva. Na hata kama wengine labda ni wenyewe, lakini hata akija sasa anakuachia gari tu unaosha. Kwa hiyo akirudi hamna ushikaji wote. Inategemea kwanza mtu alivyo.